Mradi nimetembelea na nimeridhishwa, uko vizuri sana. Hongereni sana kwa usimamizi mzuri wa fedha ambazo zinatolewa na serikali kupitia mwenyekiti wetu na rais wetu kipenzi Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini tu nipende kuwasisitiza jambo moja, usafi. Vyoo vipya vizuri, vimejengwa vizuri kwa weledi, lakini jitahidini sana na usafi. Jitahidini kutunza usafi wa majengo haya ili kusudi watoto waje kukaa wapate huduma ya nzuri na safi na salama, kwa sababu vinginevyo watoto ndio watoto, wanaweza kupata maradhi ya milipuko. Kwa hiyo tujitahidini sana na usafi. Nimesema hivyo kwa sababu nimepita pale nimeona kile choo cha zamani hakiko katika hali nzuri. Kwa hiyo wazee, nakuhimizeni sana na nyinyi mna jukumu la kuwafundisha watoto wenu majumbani. Wakija mashuleni wanatakiwa wawe wasafi kama wanavyofanya usafi nyumbani, na mashuleni wawe wasafi. Na nyinyi walimu mna jukumu kubwa sana la kuwalinda na kuwalea hawa watoto, kwa sababu nyinyi ndio wazee namba mbili. Namba moja nyumbani, namba mbili ni nyinyi. Mwafundishe usafi, kwa sababu kama hamjawasimamia kwenye jambo la usafi mtawasababishia matatizo. Jitahidini sana sana kuyatunza, kuyaenzi na muyalinde kwa usafi.
Kuna fedha nyingi ambazo ameshaleta. Tuna shule ya msingi Mwisole shule B ambayo iliingizwa shilingi milioni 60 na point ambayo imejengwa na ikakamilika. Ni miradi nyingi mama ndani ya kata hii ya Lutende ametuletea, pamoja na umeme. Umeme mpaka sasa hivi kuna nguzo zinaendelea kuchimbiwa na kuwekwa. Ina maana ndani ya kata ya Lutende vijiji vyote vinne tayari umeme umeshafika. Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndani ya kata ya Lutende wanampongeza sana kwa fedha ambazo ameshatuletea, lakini pamoja na wananchi, na ndio maana kuna jengo letu hili la choo ambao limeingizwa milioni 59 na pointi na nguvu za wananchi wameweza kujitolea.